Umetoa mtu nyumbani kishagi, ndani ndani kishagi, huko kwa training, watu wako huko wanajua the truth ama the all information that mtu anafaa kujua before akuje mahali kama Saudi, but still hamwambiangi wasichana ukweli, hamjaribingi kuchanua wasichana. Why? Itawakosti nini? Do you know me, every time I see something imetendekea msichana ako Saudi, narudingi na blame agent, because huyu agent ndiye alitoa miguu zake Nairobi, akaenda kwa kishagi fulani, akatafuta wasichana huko. How can you, like, mko heartless? Umenyima mtu, umedanganya mtu kwa about the place unampeleka, and then umenyima mtu information ya that place unampeleka. Nimeona story leo, msichana amekuliwa 400,000 zimeharibiwa na mamake. Wakati mnaleta watu Saudi, kwa nini musipe watu that information ya kufungua bank account? Unapeleka mtu Saudi, don't you think wewe kama agent ama wewe kama mwalimu uko pale training, don't you think you should chanua that person kiasi, mwambie that you should go fungua bank account, and unafaa also kumwambia usitrust mtu na pesa zako. Manake kuna msemo ya Kikamba inasemanga hivi, mtu mwenye hajawahi tembea anajuaga mamake ndiye mpishi, anajuaga mamake ndiye anajua kupika. Mtu mwenye hajawahi toka nje, hajaenda kukula kwa mahoteli kubwa kubwa, hajawahi toka nje kukula kwingine, anasemanga mamangu ndiye anajua kupika kabisa. Ama anasemanga ile chakula ya mamangu hakuna mwenye anajua kupika kama hiyo. Lakini ukitembea ufike kwa mahoteli kubwa kubwa utapata, ah, kumbe chakula iko na design nyingine ya kupikwa, kumbe hivyo. So kwa nini amwambiangi ukweli? Mtu amekuja huku amepoteza 400,000 kwa mamake mzazi. Na nyinyi agent ama nyinyi wenye mko training, mlikuwa na that opportunity ama that chance ya kuambia huyo mtu fungua bank account. Haufai kuamini pesa yako na mtu yoyote. Haufai kuamini mtu ikifika wakati wa pesa. Fungua bank account, ilipangwa na vitu kama hizo. You know, sometimes ni rahisi sana boss amekulipa through bank, through bank, through bank. Eh? Obvious hizo pesa sometimes zinapoteanga, okay? But lipwa through bank. Uko na ile app kwa simu inaonyesha pesa zimeingia kwa bank account. Mwajiri wako akikulipa pesa pale, anakuletea hiyo receipt, unakaa nazo. Eri urudi Kenya hizo pesa kama zimekwama kwa bank account. Ukirudi pale utapigana na hiyo bank, utachukua lawyer akutetea hadi hizo pesa zako zitoke, kuliko kurudi nyumbani pesa zimekuliwa, haujui utaanzia wapi, umeteseka huku. Aki tunatesekanga you guys. Unajua watu hamjui kama tunatesekeanga huku. Mnatuonanga tu tukiposti masmile mingi mingi, tunaposti picha tukislay, tunaposti, tunatesekanga. We go through a lot. Yeah. Tunapitianga mengi sana but tunavumilia. Mungu alitubariki na roho ya uvumilivu. Ndio inafanyaga mtuone venye tuko hivi kwa mitandao. Tunatesekanga. So wakati mnaleta mtu hizi nchi za Uarabu, kama mmechukua mtu nyumbani kishagi, jaribuni kupea that person the information they need to know before traveling. Ongezeni hata hizo mafunzo mnaendanga huko kufunza sijui watu kufagia. Unaenda training, mtu anakuja Saudi unamfunza jinsi ya kufagia, kuanika nguo na pegs, sijui kupiga viatu rangi. Huku tunapigaga viatu gani rangi? Huku hata mimi sijaona kiatu ya kupigwa rangi, sijaiona. Joto iko huku hairuhusu mtu kuvaa kiatu, sijawahi ona. Mimi nakumbuka nikiwa training nilifunzagwa kuanika nguo na pegs. Zinaanikangwa wapi na pegs? Hata huku pegs peke yake hivi sijaiweka macho. So kama mmefungua hizo ma training, jaribuni kuchanua watu. Kuchanua watu ndio kitu inahitajika hii Gulf. Kama huyo msichana angeambiwa afungue bank account yake, walai saa hii angekuwa analia mamake amemkulia pesa. Na unajua wale watu tuliacha nyumbani nao ni wengine. Some of them wengine ni understanding. Kuna familia hazijuingi kama hizi pesa mtu utafuta huku anachokea. They think just because umepanda ndege unakuja kuokota pesa. Because umepanda ndege unaenda kuamkanga asubuhi, unachukua gunia kwa mgongo, unaenda ukivuna pesa ama ukiokotanga. Kuna wenye wanadhaningi hivyo. Unatuma pesa within hata mwezi ijaisha, umetuma salary yako yote, mwezi ijaisha, maybe hata mtu unalipwa 35,000, unatuma zote.
But before mwezi ishe, mtoto amefukuzwa shule. Unashindwa ulifanya kulienda aje. So tafadhali, if wewe ni agent, jaribu kuchanua wasichana. And if wewe ni msichana uko Saudi, jaribu kuchanua wale wenye wako kishagi kwenu. I know kufanya vitu za bure zinashindanga watu wengi, but jaribu kuwachanua, Mungu atakulipa. Manake hizi mambo za kukuja huku mtu akuliwe pesa zinapeanga mwanamke depression mbaya sana. And ndio unasikianga ilienda hivyo mtu akajinyonga. Na hatutaki hivyo, hatutaki hivyo. Hatutaki mtu ajitoe uhai na tu. Umeteseka hii mateso ya Saudi uende ukajiulie Kenya. Ujakufia huko kwa mateso ukakufie Kenya. No, hatutaki hivyo. Jaribingi kuchanua watu. Wengi wana connectiwa na watu wako huku Saudi. Well, if you are connecting someone kwa agent, mchanue hivi na hivi. Mchanue, yeah? Ndo at least mtu akikuja huku akuwe na kale ka knowledge kiasi. Hii, imagine mzazi wako kukulia pesa. Unapata nyumbani hata unafika nyumbani mtoto hajalipiwa school fees ya hiyo mwezi umefika. Hakuna hata kanyumba kamejengwa, hakuna hata kabuzi ama ng'ombe imenunuliwa kwa hiyo boma. Hakuna maendeleo yote iko kwa hiyo boma, nothing at all. Kitu iko tu ni wanakulanga tu wamenona. 400,000. Aki ni uchungu sana guys, ni uchungu. Only mtu mwenye ako hii Gulf anaweza elewa au it pains kukuliwa hiyo pesa yote, but mwingine hawezi. So tafadhali agent, jaribuni kutuchanulia watu. Chanueni watu, it will cost you nothing. Chanueni watu. Na mimi niliacha agent mnafungulianga watu bank account bwana. Niliacha mnafunguanga bank account, unapeleka mtu bank, anafungua account, anafunguliwa app kwa simu, kalas, na anakuja. Na nyinyi mko na uwezo hata mkipeleka mtu pale kwa ile laini mrefu ya kufungua bank account, amugojangi, mnapitishwa teketeke. It will like 20 minutes mtu ashamalizana na mambo ya account juu amepitishwa haraka haraka na hao maagent. Sasa kwa nini msifanyange tu hivyo? Yeah, surely zile pesa mnalipwa juu yetu ni mingi. So wewe kama ni agent umeamua kujipeleka huko kishagi kishagi kutafuta wasichana wenye hawajachanuka, ukiwaendea huko, kuja tu kwa barabara ukiwachanuanga, fika Nairobi ukiwachanuanga, peleka training ukichanuanga, leta Saudi ukichanuanga, make sure mtu akili yake iko sharp, hata kuja huku aumie, hata kuja huku afinyililiwe juu ayuko hajachanuka kiasi, si ndio? Mtu alikuja huku juu ya mashida zake, na yule msichana ame mdogo sana, ni mdogo, nimesikia hadi alimaliza tu shule hivi akaingia Saudi. Mamake na yeye ni huyo. I'm sorry to say but kuna pia msichana mwingine ashainikuja that akiwa Saudi babake alipass, yeah? Babake akapass the first year akiwa Saudi. Babake kupass alikuwa mamake ni wa kuitisha pesa kuitisha hadi akatoroka aende nje ndo aweze kutosheleza mamake na pesa. Alikuwa anatuma hadi 30K per month. Anafungulia mamake kama business ya 65K. Mamake ashikilie ile biashara, ashikilie hata kidogo. Within 2 weeks biashara imeanguka. Sijui nini, msichana ile siku ilibidi akakimbui. Ile siku alidipotiwa, alipata mamake na kibeni tena. Anaingia kwa nyumba eti mamu ni nani? Ati huyu ni boyfriend wangu. So before you trust anyone, ebu be careful. Hii pesa haina urafiki. Haina urafiki kabisa. Before utoke Kenya, fungua bank account. Funguliwa na app kwa simu in a way that you can control ama you can see your account balance kwa simu. Si ndio? Thank you so much for watching.